Kama unabarikiwa kuwepo hapa asubuhi ya leo, nyosha mkono wako, punga juu. Haleluya. Wiki iliyopita tulikuwa na somo letu linalosema kuwa na ufahamu wa rohoni. Na katika somo lile tuliona kwamba ni mpaka Roho Mtakatifu aguse mioyo yetu au atembee katikati yetu, huwa hatuwezi kuelewa kweli za ndani ambazo Mungu anataka tujue. Kwa hiyo tuliona kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu afunue, alete hamu, alete kiu ndani yetu ili tuweze kujua kweli za ndani. Katika nyakati hizi ambazo tunaishi, watu wengi wako katika maisha ya juu juu. Makanisa ya Kipentekosti sasa yanataka kugeuka na makanisa ya zamani ambayo watu ni kama wanaenda kuabudu, lakini kitu wanachopata ni kidogo. Aidha wanahudhuria makanisa lakini hawawezi kubadilika katika maisha yao. Ni mpaka tupate ufahamu wa ndani ndipo tutaanza kumtafuta Mungu na kuona kwamba tunamhitaji zaidi ili tuingie katika vina zaidi. Mungu anataka watu waingie katika kina katika maisha yao. Tuliona jinsi ambavyo haiwezekani miaka ikapita uwe vile vile ulivyo. Miaka inapopita huwa tunabadilisha hata kaptula za watoto au magauni kwa sababu wanakuwa wamekua. Biblia inapofundisha kukua inazungumza kuhusu ufahamu wa ndani. Aidha tuliona ni lazima Mungu sisi tufungue mioyo yetu na tuwe tayari kusikia yale ambayo Mungu anataka kusema. Na tunaposikia Mungu anatengeneza kitu, anabadilisha maisha yetu. Naamini sisi sote tunataka kwenda hatua nyingine badala ya hatua nyingine. Naamini sisi sote hatupendi kubaki katika ile hatua iliyopita, ile hatua ya kushindwa shindwa. Tunapenda kwenda mbele zaidi. Wiki iliyopita tuliona mtu mmoja anaitwa Kornelio. Tuliona kwamba alisikiliza neno la Mungu kwa akiwa na njaa na kiu. Ukiona kiu imeondoka katika maisha yako, huwezi kupokea kitu kipya. Tuliona alimsikiliza Petro kwa imani na kutarajia kupokea kitu. Lakini zaidi tuliona alifungua moyo wake kwa wazi kabisa na Mungu akamjazilizia. Tuliona nyakati za Eli, wakati ambapo neno la Mungu lilikuwa adimu. Na nilisema kipindi cha uadimu wa neno la Mungu kiko sasa, kwa sababu wengi wanapenda kusikia maneno ya Mungu. Ukitaka kujua jinsi ambavyo walivyo na kiu, utaona wanahama kutoka semina kwenda semina, na wengine huwa wanangojea mhubiri mmoja aje ndio wasikie neno la Mungu. Wana kiu, hawatosheki kwenye makanisa yao, hawatosheki kule waliko, wanahitaji kitu. Lakini mtu kutoka nje hawezi kubadilisha, ni mpaka mwenyewe utakapokuwa tayari kusema Bwana napenda kupokea, na Mungu yuko tayari kuzungumza na wewe, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayezungumza. Tulimalizia tukaona kwamba kuna viwango vya kufahamu. Tuliona kwamba sisi sote tunaweza kupata nafasi kusikia, lakini matokeo yakawa tofauti. Tuliona aina ya watu watatu. Tuliona aina ya kwanza ni wale wanaosikia wanasema kwa kweli yalikuwa mafundisho mazuri, kwa kweli tulibarikiwa, kwa kweli tuliponywa, kwa kweli tuliona watu wanafunguliwa, lakini hawabadiliki. Tuliona aina ya tatu, ya pili ni wale ambao wanasikia, wanakuwepo, wanasikia lakini hawaelewi, wanaacha kila kitu hapo hapo. Lakini tuliona wengine ambao wanasikia.
Ambao ni wachache, wanasikia, wanajenga imani, wanachukua hatua, wanabadilika. Tuliona jinsi ambavyo mfano wa mpanzi uliopandwa katika udongo mzuri, tuliona hawa wanazaa matunda kwa uvumilivu, wengine wanazaa 30, wengine wanazaa 60, wengine wanazaa 100. Kwa ufupi, hayo ndio tuliona katika wiki iliyopita. Nilipokuwa namuuliza Mungu asubuhi ya leo au siku ya leo nizungumze nini, Mungu amekuwa akizungumza na mimi kuhusiana na Injili ya Luka mlango wa 12. Tutasoma maneno mengi, lakini kuna maeneo machache ambayo tutaangalia. Luka 12, tutaanza pale mstari wa kwanza, tutaenda mpaka 34. Usipate shida, ninaweza kusoma, lakini hasa tutasimama katika mlango wa 13 mpaka 34. Maana tumezoea kusoma vifungu vidogo vidogo, vifupi fupi. Haleluya. Fungua pamoja na mimi katika Injili ya Luka mlango wa 12. Naamini asubuhi ya leo Mungu ataweza kuzungumza na wewe katika mambo mengi ambayo anataka uyajue. Katika ule mstari tutasoma kama hivi: na wakati huo huo walikuwapo ni 12, sio 13, 12. Luka 12, tuanzia pale. Tuanza mstari wa kwanza. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza. Unasikia? Alianza kuwaambia wanafunzi kwanza. Mambo aliyowaambia, aliwaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Mstari wa pili anasema, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari, ina maana paa. Nami nawaambia ninyi ni rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana uwezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akisha kuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Na nawaambia mwogopeni huyo. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hasahauliwi hata mmoja wapo mbele za Mungu? Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele za watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele za malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele za watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu aliyenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Turuke pale mstari wa 13. Mtu mmoja katika makutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Akawaambia mithali, akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake, akasema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, Nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbuke maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, wala hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha hao. Basi bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hawezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nawaambia kwamba hata Selemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya haya. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupa karibuni, je, hatawatendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana haya yote ndiyo mataifa ya dunia, ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo yote mtaongezewa. Mstari unaomalizia pale anasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu. Akiba isiyopungua katika mbingu. Piga mstari pale, mahali pasipoharibika, pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Amemaliza hapa mstari wa 34, anasema kwa kuwa hazina yenu, au kwa kuwa ilipo hazina yako, hapo ndipo itakapokuwepo na moyo wako. Ni kweli tumesoma maneno mengi. Ujumbe wangu asubuhi ya leo kichwa chake ni utajiri udumuo. Utajiri udumuo. Katika mistari hii, ile mistari ya kwanza, wa kwanza mpaka wa 12, tumeona Yesu alikuwa kwenye kundi kubwa. Tumeambiwa walikuwa makusanyiko makubwa, maelfu elfu, ndivyo Biblia imesema. Walikuwa wamemzunguka, na imesema kwamba walikuwa wanakanyagana. Naamini kwamba walijua hakuna mwingine ambaye ana maneno ya kubadilisha. Najua walifahamu kwamba hakuna mwingine mwenye kuleta tumaini. Kwa hiyo wengi walikuwa wanapenda kumsikiliza, wengi walikuwa wanapenda kumwendea, lakini wakiwa na makusudi tofauti tofauti. Tunaona kwamba walikuwa wanakanyagana. Nafikiri wengi walikuwa wanaenda labda kupokea uponyaji, wengi labda walikuwa wanategemea labda angetenda muujiza mwingine wa mikate. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo maelfu hawa walimfuata na wanafunzi wake walikuwepo. Sasa akawa anazungumza katika hii mstari ya mwanzo mambo ya msingi yafuatayo. Katika hii mstari ya mwanzo, ule mstari wa pili, anazungumza kuhusu siri. Hebu Kilichofichama. Haleluya. Watu wengi wanaweza kufikiri wanaweza kufichama, lakini Mungu huwa anaona. Haleluya. Mungu huwa anapeleleza. Mungu huwa anaona zaidi. Haleluya. Hata ukijificha. Mtu mmoja alikuwa padri, alitoka huko kusini huko, akaenda Bukoba kule mbele kabisa, akasema huku nitajificha tu. Sasa akawa na mambo yake, akiwa na yule ndugu wanakunywa nini? Wanakunywa kabia. Ghafla akamwona mtu anayemfahamu, alo, asema padri, habari za siku nyingi. Ilikuwa tatizo. Haleluya. Siri, hebu sema siri. Yesu anazungumza hapa, anasema hakuna jambo ambalo litasitirika. Huo ndio ujumbe wa kwanza alikuwa anazungumza. Anazungumza kwamba hakuna siri. Hapa anasema hakuna siri. Anasema katika mistari ile anasema hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. Anasema wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Haleluya. Kwa hiyo inanifundisha nini hapa? Inanifundisha aheri niwe wazi kwa Mungu. Haleluya. Kama ninashindwa nimwambie Mungu unisaidie. Haleluya. Siku moja niliwasimulia hapa, yule bwana aliyetoka kuokoka, yeye alikuwa anaficha mambo yake kwa wachungaji. Kwa hiyo kumbe aliendelea na tabia yake ya kuvuta sigara. Sasa akawa amesahau. Sasa mchungaji sijui alikopita, akamwona kwa nyuma anavuta. Alipopita baadaye akagundua, hey, akageuka nyuma anamuona kuna mchungaji na sigara anavuta. Kwa kweli alijitahidi, alifikisha ile nini akaiweka. Akasema Bwana asifiwe, haleluya. Sasa mchungaji akamwacha tu, akaanza kuongea, anasema habari za siku nyingi. Anasema mambo mazuri tu, Mungu anatusaidia kama ambavyo watu wa Mungu wanazungumza. Aheri uwe wazi. Mchungaji anaendelea kuongea naye. Mchungaji anaendelea kuongea naye. Sasa baadaye mchungaji akaona moshi unatoka kwenye, akamuuliza, kwani nini pale? Asema unisamehe tu. Unisamehe. Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo napenda kuzungumza utajiri. Haleluya. Napenda kuzungumza utajiri udumuo. Hebu sema utajiri udumuo. Kwa hiyo mambo ambayo anafundisha Yesu hapa, alifundisha mambo ambayo yakawa yanamgusa. Hapa anasema kwamba hadithi basi yote mliyosema gizani. Anasema hata kama umesema gizani. Haleluya. Hata kama kuna maisha ya gizani, umesema gizani. Amesema hapa, anasema kwamba yatasikiwa mwangani. Haleluya. Anasema yatasikiwa wapi? Mwangani. Anasema mlionena, kama hapa nimenong'oneza. Anasema hapo, anasema na hayo mlionena masikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani. Unasikia? Mmenong'onezana nyumba, wasisikie watu wengine chumba cha pili. Anasema mlionong'onezana nyumba ya ndani. Anasema siku moja hayo mliosema yatahubiriwa kwenye dari. Haleluya. Kwa sababu Mungu anapenda maisha yetu yawe wazi. Hiyo ndio jambo la kwanza aliyokuwa anazungumza. Baadaye anazungumza kwamba watu wasiogope basi. Anawatia moyo kwamba wasiogope. Ule mlango mstari wa 4 mpaka 14 anazungumza kuhusu watu usiogope watu. Kuna watu ambao wanaogopa watu. Leo hii watu wana hofu juu ya watu. Haleluya. Juu ya watu. Kuna watu ambao wanaogopa watu. Haleluya. Tayari kuwaheshimu watu, lakini Mungu asishindwe kumheshimu. Haleluya. Wanawaheshimu watu, wako tayari kuachia mambo mengine kwa ajili ya kuwatia watu, kutii watu. Haleluya. Hiyo ndio tunaiona. Tumeishi kwa matishio, kwa kuogopa watu. Hata Biblia inazungumza wanafunzi wake, anasema tusiogope, tusiishi maisha ya kuogopa. Anataka kutuambia tuwe na ujasiri wa kimungu ndani yetu. Anazungumza hapa, anazungumza kwamba tusiogope wale wanaoua mwili, lakini anazungumza hapa kitu kingine, anasema kwamba kitu cha kuogopa, kitu cha kutikisika nacho, kitu cha kukimbia, anasema ni kumwogopa Mungu. Haleluya. Anazungumza kwamba, anasema pale, anasema kumwogopa Anasema yule wa kumwogopa pale, anasema kwamba, anasema lakini nawaonya, nitaonya mtakayemwogopa, muogopeni yule ambaye anaweza kumtupa mtu katika jehanamu. Akaendelea kwamba kwa hiyo msiogope huyo. Anataka kututhibitishia uhakika tulio nao katika Mungu wetu. Anazungumza kuhusu mashomoro. Anasema Mungu ana uhakika. Asubuhi ya leo Mungu anataka kukuhakikishia kwamba Mungu anajua nywele za kichwa chako. Anasema mashomoro wale videge vidogo vinapoanguka, yeye huwa anajua. Anasema nyinyi ni bora kuliko mashomoro. Kwa hiyo akawaeleza haya mafundisho, akawaeleza. Sasa alipofika katikati, mtu mmoja ule mstari wa 13 akajitokeza. Tunasoma pale katika katikati pale, mtu mmoja katika mkutano akamwambia, yani hao maelfu waliokuwa wanasikiliza maneno haya ya uzima, hao maelfu waliokuwa wanasikia maneno makubwa ambayo Yesu anataka kuwafundisha na kuelekeza, maneno ya uzima yenye kuwageuza. Lakini ghafla akatokea mtu analeta topic tofauti. Haleluya. Haya, akasimama huyo mtu anasema kwa mstari wa 13, mtu mmoja katika makutano akawaambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Haleluya. Kwa Yesu watu huwa wanaingia na agenda mbalimbali. Tuna pamoja. Wanaingia agenda zisizohusika zenye kuponya roho yake. Mtiririko wote wa mafundisho ambayo Yesu alikuwa anafundisha akaingilia kati mkutano. Yaani yeye kilichokuwa kinamhusu pale hana interest. Hebu sema hana interest. Yaani wala hana lililomleta pale, yale maneno ambayo Yesu alikuwa anafundisha juu ya kuogopa watu ambao tumeangalia pale mbele, yalikuwa hayamhusu. Yeye habari ya Yesu alikuja kufanya nini? Hayamhusu. Habari ya Yesu anazungumza maneno ya uzima hayamhusu. Kile kilichokuwa moyoni mwake ndicho alichotaka ajue Yesu. Agenda nyingine, hebu sema agenda nyingine. Unaweza uwe hapa una agenda nyingine. Na kumbuka wakati fulani mtu aliniuliza, asema huko kanisani kwenu kwani mnafanya miujiza? Nikasema na yenyewe ipo, lakini sio kipaumbele. Akaniuliza na mengine, nikasema sawa, yote hayo unazungumza yapo. Mnahubiri mafanikio? Nikasema tunahubiri, lakini hayo sio msingi. Nataka nizungumze hapa, ndipo kipengele ambacho watu wengi wamekwama. Tunaposhindwa kuelewa Yesu ametuitia nini, tunaposhindwa kuelewa kwa nini tupo hapa, tunaposhindwa kuelewa kwa nini Mungu anataka kutuokoa. Unajua watu wengine wameokoka alafu haelewi kwa nini Mungu amewaokoa. Wako watu wengi wameokoka wakimjua Yesu upande moja, wakimjua Yesu anayeponya, wanajua Yesu ambaye anaweza kuwawezesha katika mafanikio ya kimwili. Ukitaka kwenda kwa manabii, hiyo ndio mtindo wenyewe. Tuko pamoja? Kule kwa manabii hiyo ndio kawaida. Tuko pamoja? Manabii hawana shida na toba, hawana shida na mambo ya mbinguni, wao wana shida na yale utakayotoa na yale ambayo utawawezesha, lakini si kile cha ndani ambacho anafundisha, ambacho Yesu anataka tujue. Hapa tunaona mtu huyo amesimama. Yesu anafundisha maneno ya uzima. Yesu anafundisha maneno ya kubadilika. Yesu anazungumza maisha ya kujitahadhari. Yesu anazungumza mambo ambayo mtu anataka ayashike, ayaogope, ayatii, ayafuate. Ndio msingi wa ujumbe wa Yesu, ndio msingi wa ujumbe wa kuja kwake, ndio msingi wa kuja kubadilisha, ndio msingi wake. Sasa hapa wakati ambapo ndio ambapo ni kijiji, katikati anatokea mtu Anasema, Bwana Yesu, nimekuja hapa, nisikilize. Akakatisha mkutano. Akasema pale mstari wa 13, akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi. Yesu anajibu nini hapa? Yesu anasema, akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Nasikia? Kwa hiyo anasema kwamba sikuja kwa ajili ya kugawa mali hapa. Sikuja kwa ajili ya kushughulika na mambo hayo. Hayo ni mambo mengine kabisa. Lakini akampa jibu. Haleluya. Ndani yake Yesu aligundua kuna roho ya uchoyo. Tunasikia? Ndani yake aligundua kuna roho ya ubinafsi. Ndani ya mtu huyu Yesu aligundua ana matatizo, amekuja na uchungu, hataki kuja kusikia yale ambayo Mungu anataka kusema. Mungu atusaidie tunapokuja mbele za Mungu, tuambie kwamba Baba, niko wazi, zungumza na moyo wangu. Hilo ndio kusudi la kuwepo hapa. Haleluya. Akamwambia kwamba, anamjibu pale ule mstari unaofuata, akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Haleluya. Hilo ndio jibu. Anamwambia kwamba ujilinde na ugomvi huu wa urithi. Haleluya. Ujilinde na vita hivi vya urithi. Ujilinde na uchoyo. Ujilinde na vitu ambavyo vinaondoa, ambavyo huelewi vipaumbele, ambavyo havielewi kwamba uzima wa vitu haumo katika vitu mtu alivyo navyo. Akasema ujilinde na vitu hivyo. Ndiye akamwambia pale. Tusimame kidogo pale, tuangalie mifano ya watu wengine ambao walikuwa na tabia hiyo hiyo. Luka 11 mstari wa 27. Luka 11 mstari wa 27. Kule mbele Yesu anazungumza, anatoa mapepo, anazungumza ufalme wa Mungu, pepo wachafu wanaondoka, ule mstari mlango wa 11, na kazi za Mungu zinafanyika na mambo makubwa yanafanyika. Anafundisha sala ya Bwana katika ule mlango ule. Sasa ule mstari wa 27, yale maneno ambayo alikuwa anazungumza Yesu yalikuwa makubwa yenye baraka, ni kweli. Sasa anatokea mwanamke pale. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano, ghafla tu Yesu anafundisha, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Kwa hiyo hawa ndio wasikilizaji ambao emotional. Unasema nini? Emotional nini? Hisia. Yesu anapozungumza hisia zimepanda pamoja. Kwa hiyo kuna uhusiano gani na maneno ya uzima aliyozungumza Yesu na maziwa aliyonyonya Yesu? Kuna uhusiano? Kwa hiyo akasema huyu hisia zime, yani nia ile haipo, tuna pamoja. Yeye anaangalia sema kwa kweli, ana heri mama yake wa kijana, tuna pamoja. Ana heri mno kwa sababu maziwa aliyonyonya na tumbo alilozaliwa kijana, huyo mama ndio mwenye heri mama huyo. Vitu viko vinaenda vizuri namna hii, viko sawa? Viko sawa hivi? Na viko tofauti. Ni wasikilizaji ambao wanakuja kanisani wanashangilia hii, tuna pamoja. Wakitoka pale mlangoni wameacha neno, tuna pamoja. Emotional. Watu ambao ni emotional, wasikilizaji ambao ni emotional. Yule mwingine ameingia na uchoyo wake, anataka Yesu aamue, tuna pamoja. Hajui Yesu amekuja kwa kusudi gani. Yeye anasema moyo wake umejaa kuhusu mali zake. Anasema nimeonewa. Nafikiri mtu anasema nimeonewa Yesu. Nimeonewa mimi. Nimeonewa, nataka nikwambie, mwalimu mwema Rabi, unisaidie, nimeonewa. Yesu anamwambia jihadharini, jihadharini na choyo. Na hapa Yesu anamwambia nini huyu mama emotional huyu? Mama huyu aliyechangamka.
Yesu anaifanya fujo katika mkutano. Yesu anamwambia, anasema kwamba afadhali ule mstari unaofuata, lakini yeye alisema heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Sikia? Anasema kwamba heri yule anafanya nini? Anasikia neno la Mungu na kufanya nini? Si kulisikia tu, anasema na kulishika. Mwingine, Yesu alikuwa anapata shida na watu wa ajabu sana. Ule mstari wa mlango wa 13 mstari wa 23. 13:23 alikutana na mtu mwingine. Tuanzie 22. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari ya kwenda Yerusalemu. Anasema mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Yesu anajibu nini? Unasikia? Yaani yeye ndiyo aliona ndio swali la maana kwa Yesu. Hebu nikuulize, siku kama Yesu unapata nafasi, ungemuuliza swali gani wewe? Hebu nyosha mkono. Hebu nani anaweza kujibu? Ungemuuliza nini Yesu? Umepata chance. Tunaona moja. Tumeona hawa wawili wamepata nafasi. Naamini wengi wenu mngezungumza kuhusu nateseka, sina nyumba ya kukaa. Wengi wenu wamesema kwamba biashara zimeharibika. Wengine wamesema kwamba sijaolewa au sijaoa. Ndio mtu alikuwa anazungumza. Wengine tumezungumza kwamba ndugu zangu tunagombana nao, mawifi sijui tunagombana nao. Na mwingine mngezungumza mambo mengi, ungeulizwa. Haleluya. Hayo ndio ambayo yangekuwepo. Hawa watu ndio wanaondoa tension. Tuna pamoja. Ni kweli hayo yote tunahitaji. Haleluya. Kuna wakati wake, lakini kuna mambo ya msingi ambayo Yesu anataka tuyajue, ambayo ni ya uzima wa milele. Haleluya. Sasa huyu jamaa anauliza swali. Anasema, nafikiri alienda akasema, Yesu, je, wanaokolewa kwenye huduma yako ni wengi au wachache? Ndio swali anauliza. Yesu alijibu nini? Tumeona kwa yule mwanamke alijibu mambo ya uzima, lengo lake. Alimwambia kwamba yule mwanamke alimwambia nini? Aheri anayesikia neno la Mungu anafanya nini? Na kulishika. Hapa akamjibu huyu mtu, akamwambia, alimjibu nini? Akamwambia kwamba ule mstari 13 23 akamjibu akasema, akamwambia 24, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Ndio jibu lake. Unasikia? Yeye aliondoa kabisa attention. Tuna pamoja. Huyu jamaa anasema kwamba wanaokolewa kwenye huduma hiyo. Na naona maana tumeambiwa kwa kwenye jiji na jiji na jiji. Sasa swali anasema kwamba je, mzee, wanaokolewa ni wengi au wachache? Yesu badala ya kujibu maneno mengi alimweleza, aliona haja yake, aliona haja ya huyu mtu hana imani, akamwambia ndugu, jitahidi kufanya nini? Ujitahidi kufanya nini? Kufanya nini? Anasema jitahidini, ndio swali linakuja. Anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana waambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Nasikia? Kama upo asubuhi ya leo, hebu nyosha mkono wako hapa. Mwambie Mungu. Hebu tukiri wote, mwambie Bwana, Bwana, nakusihi na kuomba unisaidie nipite katika njia nyembamba. Unisaidie Bwana, nijitahidi kuingia katika mlango mwembamba. Haleluya. Siku hizi mlango umepanuliwa. Haleluya. Mlango umepanuliwa, wanaingia wote, lakini wengine hawataki kuacha vitu vyao. Haleluya. Yesu anasema kwamba Mlango mwembamba. Haleluya. Ule mlango mpana wengi wanaingia, hasa katika siku hizi. Haleluya. Wanaingia wengine wameishia kuokoka. Haleluya. Lakini Yesu hapa anasisitiza kwamba watu wanapaswa kuingia mlango mwembamba. Kwa hiyo mzee yule bwana akapata jibu. Tuende pamoja. Jibu la kwanza tumeambiwa Yesu anamwambia kwamba mimi sio hakimu. Tuende pamoja. Wingi wa vitu haviko katika anasema jilindeni na uchoyo, akamjibu yule. Huyu wa pili anamjibu, anamwambia, anasema kwamba heri kulisikiza neno la Mungu na kulifanya nini? Na kulishika na kulitenda. Alijibiwa yule mwanamke. Huyu anajibiwa kwamba sasa ujitahidi kuingia katika mlango mwembamba. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie mpendwa. Wakati huu kuna injili ambazo zimepanua njia imekuwa pana. Tunaona pamoja. Watu hawajui yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yao. Watu wanafikiri tutakuwepo hapa wakati wote. Hatutakuwepo hapa wakati wote. Haleluya. Maisha yetu hapa Biblia inasema kwamba hatuna mji udumuo. Hatuna mji udumuo, hatuna hiyo. Tuna pamoja. Tuna mji mwingine ambao Bwana ameandaa kwa ajili yetu tukiendelea kumtii na kumpenda. Haleluya. Ndio maana anamwambia Bwana, kwa hiyo katika maisha yetu anasema jitahidi uingie kupitia mlango mwembamba. Anasema wengine watajitahidi walishindwa. Usiwe na hamu, usiwe na nia ya kutaka kurudi kule ulikotoka. Anasema jitahidi upite katika mlango mwembamba. Ina maana kwamba kuna mambo ya kujikana, ina maana kuna mambo ya kuyaacha, ina maana kwamba kuna mambo ya kukimbia, ina maana kuna mambo ya kutafuta na kuhitaji, mambo yanayozungumza utajiri udumuo. Wa mwisho, mfano mwingine wa watu ambao wanaenda mbele za Yesu wakiwa na mawazo tofauti. Mathayo 20 20 22. Mathayo 20 20 22. Asema ndipo mama yao wa Zebedayo, ndipo mama yao wana wa Zebedayo ambao ni Yohana na Yakobo akamwendea, umesikia? Pamoja na wanawe. Kwa hiyo amechukua watoto wake hao. Tunaona pamoja? Anasema akamwendea Yesu pale. Anasema akaenda pale ule mstari wa 20. Ndipo mama yao wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe. Alifanya nini? Akapiga magoti kule, akasujudu. Unasikia? Akamwendea Yesu. Ndugu yangu, watu wanaenda tofauti kwa Yesu, kwa malengo tofauti tofauti. Anasema akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, maombi yake kwa haya. Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Hujaomba maombi ya namna hiyo? Mara nyingi watu naomba hatujielewi. Kwa hiyo anamwambia agiza. Maombi yake yalikuwa alipiga magoti yule mama. Anasema ni yani jinsi alivyokuwa anawathamini watoto wake. Hakuwa anajua watoto wengine ilikuwa sio kitu. Akina Petro na wengine walikuwa sio kitu. Akina Yuda na wengine walikuwa sio kitu. Yeye, haleluya. Yeye na nani? Na watoto wake wawili. Haleluya. Sijui alimwambia mume wake, lakini akapiga akasujudu kabisa na akajua, akasema hili najua Yesu hawezi kunikatalia. Akaomba pale. Haya ni maombi ya kichoyo, ni maombi yasiyo na hekima, na maombi ya namna hii huwa hayajibiwi. Haleluya. Maombi haya hayafanya nini? Hayajibiwi kwa sababu yamejaa ubinafsi na uchoyo. Haleluya. Na si zaidi ya hayo, yana ukosefu wa ufahamu wa rohoni, yamejaa upofu wa kuelewa mpango mzima wa Mungu.
Kwa hiyo yalikuwa maombi yasiyo na hekima. Lakini alipouliza zaidi, akasema mnaweza kunywa kikombe? Wale vijana kina bwana mdogo wale wawili wakasema tutaweza kunywa. Akasema mtakunywa kweli, na kweli walikunywa. Tuko pamoja. Yakobo alikuwa ndio mtu wa kwanza kuuawa. Tuko pamoja. Aliuawa na Herode. Tuko pamoja. Akakinywa kikombe alichokiomba. Tuko pamoja. Huyo Yakobo. Yohana aliomba kikombe hicho kikanywa, maana anasema tutakunywa. Akanywa, akawa ndio huyu alifia Patmo katika kisiwa chenye mateso makubwa. Ndio kikombe walichopokea. Lakini nataka kusema hivi, tumeona hao mifano ya watu hawa wachache walikuwa wanamwendea Yesu kwa makusudi tofauti tofauti. Kuna kusudi moja ambalo Yesu anataka kusema, tutaangalia huko mbele, ambalo hilo ndilo unataka kutafuta, hilo ndilo utatakiwa ulililie, hilo ndilo utatakiwa kung'ang'ania, uzima wa Mungu ndani yako. Haleluya. Uzao wa matunda ndani yako, hamu yako ya kusema kwamba sitakosa mbingu, hamu katika moyo wako kwamba nitamtumikia kwa gharama yoyote ile. Haya ndiyo yanataka kutanguliza moyo wako. Kwa hiyo tunaweza kuja kanisani tuko out of tune. Huyu jamaa alikuwa tofauti kabisa na yale ambayo ni kusudi na mpango wa Mungu. Tuna pamoja, ni kusudi na mahubiri na mafundisho ya Yesu anayofundisha. Tumeona pale Yesu anafundisha mambo makubwa, yeye anakuja anasema nigawie, ninakwambia ndugu yangu. Haleluya. Sasa turudi pale pale. Kwa hiyo mtu pale Luka pale kwenye Luka yetu 12. Kwa hiyo tunaona huyu mtu aliyekuja na agenda tofauti ni mfano wa mtu ambaye ana malengo tofauti katika kanisa. Tuna watu wengi katika kanisa wanakuja wakiwa na malengo tofauti kabisa ya kuwepo hapa. Yeye hana kusudi ya kuangalia ujumbe wa Yesu. Tunaona Yesu aliona moyo wake. Kwa hiyo alipoona moyo wake, tunaona anatoa mfano. Tumesoma pale mfano ambao Yesu alizungumza. Akasema pale mstari wa 15, angalieni milindeni na choi, maana uzima wa mtu hauko katika vitu vyake alivyo navyo. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake, nifanyeje? Yaani mwaka huo alipata, mwaka huo alibarikiwa huyu mtu. Anasema nifanyeje? Kwa hiyo akapata mawazo, anasema nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu na vitu vyangu, kisha nitajiambia, yani nitajisemesha mwenyewe, nitasema, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pana mambo matatu ambayo alifanya akafanya. La kwanza akasema pumzika basi. Unasikia? La kwanza aliambiwa fanya nini? Pumzika. Ya alijiambia mwenyewe akasema ninatakiwa kupumzika. La pili akasema ule. La tatu unywe. La Nne na mwisho, ufurahi. Huwa mnaelewa watu wakiwa wanakunywa kinywaji kilikuwa kinazungumzwa hapa, hazikuwa soda hapa. Wewe unafikiri kwa soda? Kwani soda huwa inapumzisha watu? Ilikuwa soda anazungumza hapa? Unadhani ilikuwa soda? Anaposema pumzika unywe alafu ufurahi. Wewe unafikiri kwa ni furaha hii? Unafikiri hivyo? Ilikuwa ni wakati wa kutumia. Unasikia? Anasema ni wakati wa kutumia. Ni nafasi yako sasa kutumia upendavyo. Haleluya. Mwaka 40, 1940 alitembea mzungu mmoja kule Usukumani. Akawaona Wasukuma wanacheza zile solo. Unajua solo? Zile kete zile za solo walikuwa wanatumia almasi, ila walikuwa hawajui. Kwa hiyo akawapa gololi zile, akawaletea gololi. Akasema hizi nzuri, walipona zina rangi nzuri zile, akawapa, akasema nipeni hizo. Baadaye akagundua mgodi mkubwa. Tuna pamoja? Mnafahamu unaitwa mgodi wa Mwadui. Umesikia? Wakati tunakuwa miaka 60, hiyo ndio ilikuwa habari yenyewe. Huyo mtu anaitwa Dr. Williamson. Alitoka Canada. Akajenga ufalme wa utajiri. Akawa ni mmoja wa matajiri duniani akitokea pale Mwadui. Zamani miaka 60, historia ya Tanzania ilikuwa inazungumzia habari za mtu huyu. Huyu anaitwa Dr. Williamson. Pale palikuwa Ulaya, pale Mwadui pale. Palikuwa Ulaya wakati huo. Palikuwa kwa mara ya kwanza masupermarket hayakuwa Dar es Salaam, yalikuwa pale Mwadui. Yeye chai ya asubuhi alikuwa anakunywa Nairobi. Na alisema kwamba mimi sihitaji kuoa, wanawake wako wengi. Sifa moja katika historia yake alisema kwamba alikuwa mzinzi sana huyo mtu. Alikuwa anafanya nini? Anasema moyo wangu fanya nini? Tulia, ule, unywe, ufurahi. Unafikiri alifika miaka mingapi kula hizo raha? Alipofikisha miaka 57 basi ikawa ndio mwisho. Na miaka ya mwisho ya sita, ile miaka 6 ya mwisho ilikuwa miaka ya mateso. Aliugua ugonjwa ulikuwa unamla pole pole. Ilipofika mwaka 1958, 57, alifariki akiwa kijana mdogo. Akaacha mali nyingi asiyoweza hata kumaliza, mpaka leo haijaisha. Tuko pamoja? Nataka kuzungumza hapa utajiri wa rohoni ambao Yesu anazungumza. Haleluya. Anazungumza hapa, huyu mtu anasema kwamba basi ule unywe furaha. Lakini Mungu akamwambia mpumbavu. Unasikia? Mungu akamwambia nani? Mpumbavu. Usiku wa leo wanataka roho yako. Unasikia? Sasa swali nauliza. Sasa huyo Williamson nafikiri angekuwa na yeye, anasema na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Unasikia? Ndugu alipokufa huyo Williamson ilikuwa tatizo kuwagawanya namna gani? Ilibidi waitwe ndugu zake toka Canada ndio waje kwa taabu. Tuna pamoja. Haleluya. Ujumbe wa leo haukuondolei kufanya kazi, kufanya juhudi na kujiendeleza na kuzalisha vitu. Hauzungumzi hivyo, lakini inazungumza kuhusu moyo wako unalalia wapi. Haleluya. Hapa tunaona mstari wa 21 anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafasi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Kuna mhubiri mmoja alihubiri, aligusa moyo wangu. Alizungumza akasema kwamba tunapofanya kazi tukiwa hapo duniani, kuna nyumba zetu ambazo huwa tunajenga mbinguni. Sijui ulikuwa mfano au ilikuwa nini, lakini uligusa moyo wangu juu ya maisha yangu na kuangalia vitu tofauti ambavyo Mungu ananikabidhi. Akasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na bidii ya kujenga ufalme wa Mungu. Alikuwa anatoa kwa ajili ya huduma. Alikuwa na moyo wake ulikuwa tayari, moyo wake haukuwa katika vile vitu ambavyo vilikuwa anakabidhiwa na Mungu. Alikuwa na bidii ya matoleo. Huduma zikifanyika, yeye alikuwa anajitoa. Aliona vitu ambavyo anavyo Mungu amemjalia, si yake. Aliona utajiri ulioko mkuu ni utajiri ambao unadumu, ambao uko mbinguni. Lakini vile vile alikuwa mtu mwingine ambaye walikuwa wanafanya wote shughuli, lakini alikuwa na uchoyo ndani ya moyo wake. Alikuwa sio tayari kutoa. Alikuwa sio tayari kwa ajili ya kujitoa maisha yake, mambo yake kwa ajili ya Mungu. Wote wawili walikuwa wameokoka, wanampenda Mungu. Huyu mwingine alikuwa sio mwepesi katika kutoa na kufanya kazi ya Mungu na kushiriki katika mambo ya Mungu. Yeye alisema nimeokoka, lakini mambo mengine mimi hayanihusu. Anasema katika ndoto, huyu wa pili, wote wakawa wamekufa. Anasema tuendelee na safari. Yesu akamwambia kwamba hii sio nyumba yako. Anasema hii sio nyumba yako, twende nikuonyeshe nyumba yako. Walipofika wakaenda tena, jinsi walivyokuwa wanaenda, anaona ile njia mbaya mbaya, barabara mbaya mbaya, maua yale aliyokuwa anaona sio sawa. Alipofika, alifika akaliona pagare. Tuko pamoja? Akaliona nini? Anasema hii ndiyo nyumba yako, hapa ndipo utakapoishi, kwa sababu ndipo ilipokuwepo hazina yako. Akazinduka katika usingizi. Haleluya. Akazinduka katika usingizi. Akasema kumbe sijaweka akiba kule juu. Kumbe sijaweka akiba kule juu. Haleluya. Unaweza kuweka akiba hata sasa. Mungu anataka aone wanaume na wanawake ambao wana utajiri udumuo. Haleluya. Katika maisha yao wanajijua kwamba hapa ni wapitaji. Kwa hiyo vitu vya hapa haviwezi kushika mioyo yao. Ni kweli Mungu atakuwa amewabariki na tunaomba Mungu awabariki, lakini mioyo yao haitakuwa katika ibada ya vile ambavyo Mungu amewabariki. Mioyo yao itakuwa katika yale ambayo Mungu anawaagiza. Nilipokuwa naandaa ujumbe huu, nilipofika kule Mbeya, mtu mmoja akanipigia simu huku. Huwa anapigiwa simu nyingi tu. Akasema, mchungaji, naomba, nina shida, nipe fedha. Akataja kiwango. Nikasema hawa ni wa kawaida. Ni kama nilipuza. Lakini niliposoma jioni, sasa nilipokuwa nasoma na tafakari maneno haya, nikasema nitafanya, hata kama ananidanganya au ana shida kweli, nitafanya. Kutoa kunaondoa uchoyo. Unasikia? Unaelewa? Mara nyingi tumeumbwa na uchoyo. Ukitaka kujua tabia ya uchoyo, angalia mtoto mdogo. Au ukitaka kujua vizuri sana, mtupie paka samaki, ndiko utakapojua, utakapotaka kunyang'anya samaki ile. Ndivyo ambavyo tulivyo. Haleluya. Ili uweze kushindana na uchoyo na ugumu, jifunze sasa kuanza kufanya nini? Jifunze kufanya nini? Kutoa. Wala usitetemeke wakati ambapo unatakiwa kutoa. Haleluya. Haleluya. Baada ya somo hili, naamini kwamba Mungu atabadilisha mtazamo wetu.
Jinsi tunavyoangalia watu au jinsi tunavyoangalia vitu, tuangalie, tujenge juu ya hazina iliyoko juu. Haleluya, kwenye utajiri udumuo. Haleluya. Mstari ile tuliosoma pale, anazungumza pale, anasema kwamba ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Mungu akupe ufahamu wa rohoni. Umwambie Mungu, nataka kujitajirisha kwako. Haleluya. Naomba unisaidie nifanye nini? Tafuta nafasi za kufanya. Haleluya. Tafuta nafasi za kufanya. Usiwe kama Dr. Williamson, haleluya, ambaye nilizungumza. Wala usiwe na sana huyu bwana huyu aliyesema kwamba moyo wangu fanya nini? Sasa ni wakati wako ujinafasi. Nataka nikwambie hapa duniani hakuna muda wa kujinafasi. Kama unajua muda hatuna, hebu sema muda hatuna. Hatuna, tumepewa muda. Tujenge yaliyoko juu. Haleluya. Tumepewa muda hapa tumwabudu Mungu. Tumepewa muda hapa tumtukuze Mungu. Tumepewa muda hapa tumtumikie Mungu. Hayo ndio tulioletwa hapa. Haleluya. Huyo tajiri hakuwa na wazo lolote juu ya hazina iliyoko mbinguni. Yesu amemwita ni mpumbavu. Hana utajiri wowote wa kimbingu. Ni kweli tunaweza kumhukumu mtu huyu, lakini tulio wengi kati yetu tunakwenda katika viwango vya mtu huyu. Je, tuko tayari kusema kama Paulo alivyosema katika Wafilipi 3 mstari wa 7 na wa 8? Tuko tayari kusema maneno haya ambayo Paulo alizungumza? Tuko tayari kuzungumza? Tunafika mahali kwa kiwango cha kusema hiyo? Tunaweza kumhukumu mtu huyu. Yesu amemwita ni mpumbavu, lakini watu wengi katikati yetu tunafanana na mtu huyu, tuko viwango hivyo. Katika Wafilipi Paulo anajisema, huo ndio wito wake. Wafilipi 3:7-8. Wafilipi 3:7-8 anasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Narudia tena. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Paulo alijua maisha, tuna pamoja. Alikuwa ni katika familia za maana. Alijua maisha maana yake nini. Alijua faida za maisha. Lakini moyoni mwake anasema kwamba baadaye aliona kwamba haya maisha, haleluya, aliona maisha haya, anasema mambo yaliyokuwa faida kwangu, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Na zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa mavi ili nimpate Kristo. Huo ndio ukiri wa mtu huyu. Yale aliyokuwa anaona faida aliyahesabu kuwa si kitu, akahesabu kuwa hasara. Nafikiri nyakati hizi tunahitaji injili ya namna hii. Tunahitaji maneno kama haya ili tujue kwa nini tumeitwa kwa Yesu, ili tutofautishe kati ya waliookoka na wasiookoka, wale wanaomkiri Yesu kwa maneno na wale ambao wameamua kwamba wataweka hazina yao mbinguni. Haleluya. Mtu mwingine katika Waebrania 11 mstari wa 24. Mstari wa 24 asema, Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwa Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Haleluya. Kwa hiyo huyu jamaa aliacha, yeye alikuwa kila kitu, alikuwa ni mtoto wa binti Farao, alikulia ikulu ya Misri. Ikulu ya Misri sio kama hii ya duniani hapa, hii za kawaida, ilikuwa ni ikulu kweli. Na Biblia inasema kwamba akakataa kuitwa binti Farao, akaona aheri aungane kwa miaka hiyo tangu kuondoka akiwa na miaka 40. Haleluya. Alienda jangwani akatumika miaka 40 kwa mkwe wake na maisha ya upweke kabisa. Akarudi tena akaja kuwakomboa wana wa Israeli kwa miaka 40 mingine. Wanapita bahari ya Shamu, wanaenda hayo, kwa sababu hayo ndio aliona ya maana. Wewe kuna mambo gani unaona ya maana? Wazee wengi wakistaafu utasikia wanajiandaa kwa ajili ya kustaafu. Alafu akistaafu wengine wanafikia miaka 10 basi wamemaliza. Kwa hiyo wanafikiria hayo, haleluya. Lakini hatuna nafasi ya yale ambayo Mungu ameweka, ambayo ndio haya, haleluya. Hatukatai kujiandaa kustaafu, si vizuri tu kujiandaa kustaafu, lakini tunasema kwamba moyo wako umeelekea wapi? Hatukatai kufanya kazi kwa bidii. Watu wa Mungu wanatakiwa kuwa watu wafanya bidii. Katika nyumba ya mtu wa Mungu kunatakiwa kuwa na chakula, chakula ambacho hata kugaiwa kwa watu wengine. Ni mpango wa Mungu kwa hivyo, lakini hatukai katika hivyo, haleluya. Biblia inasema kwamba akakataa. Haleluya. Anasema akaona aheri akae na watu wa Mungu. Kwa miaka 40 ya shida jangwani na miaka mingine ya kutembea jangwani, ana watu wenye kelele, ana watu wenye fujo, lakini akavumilia kwa sababu kwake ilikuwa ni faida kubwa. Haleluya. Kumjua Yesu, kumpenda Yesu, kumtumikia Yesu, kumwishia Yesu, kumfurahia Yesu, hakuna faida nyingine unaweza kupata. Hebu nyosha mkono kama unasema, sema hakuna faida nyingine. Hakuna faida nyingine. Haleluya. Kwa hiyo basi Yesu baada ya kumsema yule mtu akaendelea na mafundisho yake. Tunakwenda kumalizia sasa katika pale Luka 12 ile mstari ya 22 na 26, akawa anawafundisha wanafunzi kwamba aliwaona wanafunzi wengi wana wasiwasi kwa ajili ya mahitaji yao, na kwa sababu ya tatizo la mahitaji yao wakawa na hofu. Kwa hiyo hii hofu iliondoa kwenye uwepo wa Kristo, uliondoa katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo wakawa wanahangaika, akawapa maneno ya faraja. Haleluya. Akawa anafundisha, anasema wasisumbukie maisha jinsi ya kula kwao, lakini akasema kitu kikubwa, waangalie yale ambayo Mungu anafanya. Na ule mstari wa 24 akawa anawafundisha mifano, anasema nyinyi kama mnanitegemea mtakuwa kama kunguru. Kuna wakati mwingine Mungu anafungua nafasi ili kuweza kuwasaidia. Akawa anawatia moyo, akaendelea akasema hata maua ya kondeni yanatunzwa, yana uzuri mno hata kuliko nguo alizokuwa anavaa Sulemani. Sasa akawa akizungumza ule mstari wa 30, akasema ule mstari wa 30 anasema hivi, kwa maana haya yote ndio watafutao mataifa ya dunia. Yaani wapagani wao mwisho wao huwa wanahangaikia kula na kunywa na kulala na kufurahi. Unasikia? Mstari wa 30 anasema hayo ndio wanashughulika. Mtu wa dunia yeyote usiingie katika mtego wa watu wa dunia. Hebu sema kwamba sipendi kuingia katika mtego wa watu wa dunia. Hebu rudia tena. Watu wa dunia, watu wa pagani ni kula, kunywa, kuvaa na kufurahi. Basi. Kwa hiyo shughuli zao zote wanazofanya, unasikia? Mambo yote wanafanya, wanaishia kufanya nini? Kula, kunywa, kuvaa, kulala Kwa hiyo haya ndio basi, haina mambo mengine. Ukimuuliza mtu una kusudi gani Bwana? Anasema nikiwa kijana nitajenga nyumba. Ukijenga nyumba nitafanya biashara. Ukifanya biashara nitafanya hivi. Nikifanya hivi nitafanya hivi. Baadaye nitakuwa tajiri. Nitakapofanya hivi nitakuwa hivi. Baada ya hapo mwisho huwa hawana majibu. Tuna pamoja? Hebu sema hawana majibu. Ndivyo watu wa dunia walivyo. Haleluya. Lakini watu wa mbinguni wana mambo zaidi ya hayo. Hebu sema mimi nina zaidi ya hayo. Haleluya. Wana zaidi ya hayo. Ndipo Yesu anafundisha mstari wa 31. Anasema msiogope. Haleluya. Ule mstari wa 31 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Mungu anatutaka. Kusudi lote la ujumbe wa leo, Mungu anataka kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Na ameahidi kwamba na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa sababu katika ufalme wa Mungu anasema hivi. Pale pale katika mstari huu anasema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa huo ufalme. Kwa hiyo wewe na mimi baada ya kumpokea Yesu tumepokea ufalme. Unaitwa ufalme wa milele. Asubuhi mtu dada mmoja alizungumza hapa katika ufalme wa milele. Biblia inasema kwamba jicho halijaiona. Unasikia? Huo ufalme ambao tumepokea, jicho halijaiona hiyo ufalme huo. Shetani huwa anajaribu kuondoa fikra, na hasa anasahaulisha watu waone kwamba ni wa hapa hapa. Sisi sio hapa hapa. Haleluya. Hata mkitoka kuzika kwamba mmezika mtu, lakini siku ya pili anasahaulisha, utafikiri kwamba ni watu hapa hapa. Sisi sio watu hapa hapa. Tumepokea ufalme wa milele. Na hapa anasema enyi kundi dogo, mmepokea ufalme wa milele. Ufalme ambao hauwezi kutikisika. Anasema katika ufalme huo, kwa maelezo tuweze kujua, anasema jicho halijawahi kufanya nini? Kuona. Wala nyimbo zake na masikio hajafanya nini? Hajawahi kusikia. Wala wazo la mwanadamu halijawahi kuconceive yaliyopo. Haleluya. Anasema yale ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Haleluya. Anaendelea tena kwa kumalizia, anasema viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifuenieni mifuko isiyochakaa. Ana maana tunapomtolea Mungu, tunapofanya huduma, nataka nikueleze hapa, unapojitoa muda kwa ajili ya Bwana, unapojitoa kwa ajili ya maombi, haleluya, kule kama ni maombi umejitoa, kuna lifuko kubwa ambalo maombi yako yanaingia. Unapojitoa kushughulika na mambo ya watu wengine, unapotoa moyo wako unakuwa mwepesi, moyo wako unakuwa sio mgumu. Watu wengi siku hizi adui ameweka mioyo yao ni migumu, hawako tayari kulainika wakati neno la Mungu linazungumza. Wengine hawako tayari hata kutubu na kuacha maisha yao mabaya, hawako tayari. Aheri mwambie Bwana, mimi nahitaji msaada. Mungu anataka watu kama hao, anapenda kutengeneza maisha yetu. Hapa anasema jifanyieni mifuko. Hapa anamaliza hapa, anasema jifanyieni, anasema jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu. Unakumbuka mfano niliozungumza wa ile ndoto aliyoona yule mtu? Anasema akiba Anasema hiyo akiba inayowekwa kwa ajili yako mbinguni hakuna mwizi. Unasikia? Anasema mahali pasipokaribia mwivi. Unasikia? Ilikofichwa hiyo akiba yako, hakuna mwizi atafika hapo. Anasema wala nondo kuharibu. Mnafahamu nondo? Nondo ni mdudu mmoja anakula nguo. Tuna pamoja? Anaharibu vitu, akiwepo nondo anaharibu. Anasema huko nondo haipo wala kutu haipo. Unasikia? Anasema nondo haharibu. Sasa mwisho anazungumza, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakuwepo na mioyo. Mahali ambapo ipo hazina yako, kama hazina yako ni ufalme wa Mungu, ina maana utakazana sana kwa ajili ya mambo ya Mungu. Utakazana sana katika neno la Mungu. Utakazana sana kujifunza neno la Mungu, kwa sababu ndio hazina yako ilipo, ndipo moyo wako ulipo. Kama hazina yako iko katika mambo ya kidunia, iko mambo ya kidunia, moyo wako utakuwa katika mambo ya kidunia. Haleluya. Sasa kumbe Mungu hapa anataka tupate urithi, anataka tupate utajiri udumuo. Anataka tupate utajiri udumuo. Tunapoendelea kujitoa. Kwa hiyo tunaona katika somo letu hazina yetu iliyo mbinguni inatayarishwa kuanzia sasa. Tunapoendelea kujitoa bila kujihurumia, ndivyo Mungu anaendelea kutupa zaidi. Tunapoendelea kutoa na kujihusisha na maisha ya watu wengine, ndivyo Mungu anavyotuongeza. Nataka kusema unapotoa hupungukiwi. Unapoendelea kumtolea Mungu, unapoendelea kujitoa mwenyewe kwa ajili ya watu wengine, unapofanya hivyo Mungu anaongeza. Somo letu lilikuwa ni kwamba tumeona siku ya leo yule tajiri mkubwa afu mpumbavu, Yesu alimuita. Yeye alikuwa anaangalia upumbavu ni kutokujua hatari inayokuja mbele. Yeye alitegemea kwamba ataishia hapo hapo. Yesu anafundisha somo muhimu ambalo kanisa la leo linataka kujua kuhusu kutengeneza utajiri wetu udumuo. Haleluya. Haleluya. Kama umebarikiwa, hebu nyosha mkono wako, mwambie nakushukuru Bwana. Oh, nakushukuru. Naomba kama umejisikia kubarikiwa, mtu wa kwanza unaweza kuja hapa umshukuru Mungu kwa maneno yako. Yeyote kama unajisikia kuja kuomba kumshukuru Mungu, hata mkiwa wawili. Hebu wakati tumesimama, naomba mtu ambaye anasikia amebarikiwa, anapenda kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu, hii mic nampa. Hebu tusimame wote wakati watapokuwa naimba, basi hebu tusimame.